Rada Blaki,
Dada, niko fresh dozi.
uko fiti?
Takuwaje?
Kwa siku wataka sita siku wadai kuonyesha hiyo kambi huko.
Hawezi jua maeria.
Manze, niko na stress jo. Ha. Tuanze nini sasa hapa? Blaki.
Mimi hadi mi dozi sikimi hadi na feel kama mimi ni wewe walai.
Buda. Uko na guts za kucheza na madhangu. Madhangu. Wewe unajua mama ni kusema nini wewe? Ha? Unajua mama ni kusema nini? Unacheza na mamangu. Mimi unanishikia mkoro wangu na feel fiti. Buda penye imefika. Ndakukanyagia budako kwa ukiona kaa ni ujinga. Nitatuma budako, nitamtuma vibaya. Lakini mimi niko nataka kutuma buda ya huyu msee. But hata akuwe wetu, hata heri tumnyurie. Nimfikie. Unajua mkoro wangu atampeleka karao, nitaweza kumtoa karao. Juu hawezi mada mkoro wangu. Hebu unaonaje?
Ngori ni nasikia wanasema tit for tat siku hizi. Hivyo ndo nasikia wanasema. Kwa hivyo unaweza mnyuri wa mnyuri lakini
Kwanza labda manze ile kidhaa nimesettle bro yangu aende anze maisha ingine.
bana.
Yeah? Manze ile siku tu nimepatia do yangu kitita yake.
Bana.
Ende anze familia yake poa. Mtu wake ako na bola, labda mnamshikia kwanza buda. Nenda kuitwa anko, labda unanishikia mama wa mtu wangu aje. Nyi maumbwa nyinyi, nyi mtatii nyinyi maumbwa hizi. Hiyo nao si eti. Nyi wote nawafagia maumbwa hizi. Na mama ama tuingishe huku, tuonyeshe Kenya iko.
Bana wasione area.
Ati mlikuwa mnaniambia sijui mavijana, siwezi kuonyesha mavijana wangu. Nionyesha mavijana wangu ndio mwakujie mkiujua masura zao. Hakuna kitu kaa hiyo inaweza happen. Si wataka kusaka area? Saka hii area tuone kama utaipata. Saka hiyo area. Kuja TZ uone nikikupeana. TZ akukuliagu miraa lakini mimi nakula miraa. Juu ya nini? Mimi ni kingpin. Babas stambuagi.
Nayo nayo.
Mzito. Manze lazima mnipe mamangu. Sina kama neno na watu lakini lazima mnipe mamangu. Mi mamangu lazima mnipatie. Mamangu lazima mnipatie. Mtake msitake, mamangu lazima mnipe. Mamangu na bro yangu, na bibi ya bro yangu. Mkitaka takaa na huyo mdemu. Kwanza huyo demu kumamake. Namlisha, namweka fiti, alafu sasa na yeye anaenda hapo ujinga. Najua mwambie afanye biashara. Biashara ni yangu. Si ya kupatia dem afanye biashara. Hata sijui anauza nini. Mimi nauzaga, si yeye kumamake. Wa dem ako Blaki. Eh?
Huyu dem pia mi yani
Dem manze nampea kila kitu, nampatia hadi ganji, namwekea ma security.
na vile namtambua. Yani hadi angejua huyo jamani bang hadi yeye.
Alafu sasa manze ati anakatiwa na mbanga na anaingia box kumamake. Eh? Huyo dem kwa simtambui, fanyeni Kenya mnataka na yeye. Mimi nataka mamangu na bro yangu, na bibi ya bro yangu. Dem kwanza hata ni yeye anatusaliti Blaki. Eh?
Naye waishi na yeye.
Namwachia mzigo manze ati anaenda kubati kuuza mzigo. Anauza mzigo anajua kuuza nini bro. Eh? Namsomesha hadi watoto wake. Umbwa, hata hajanizalia Blaki. Nachukua kidema ati juu unaona ni kiroho safi, kumbe hata ni hata na kutoa wote alafu tena anaanza kuniletea umushadha hapa. Kumamake, Blaki huyo si bado. Mimi ni munipatie mamangu.
Na mnipatie bibi ya bro yangu manze. Mimi nataka kuitoa ngoma umbua hizi. Huyo mtanipatia. Blaki, tuna tuangalie ama zile vitu zimeiva huko.
Eh, wazi.
Manze,
Huko kote jama. Wazi.
na hata mfanye nini ama mfanye nini, huyo lazima mtanipatia. Ndatumia kila kitu.
Eh, wameuza pabaya.
Manze, Kanono, Kanono, chorea mamangu. Manze ndakupatia kila kitu unataka, achana na mamangu. Hata hiyo duko nayo yangu kaa nayo, nipe mamangu jo. Ha. Manze nipatie mamangu jo. Lakini man.
Hizo dozi.
Manze nipatie mamangu jo. Nipatie mamangu. Mani madhangu mani. Aha. Manze Blaki nasikia vibaya man, nasikia tu ujinga, ndio maana hata nachonga hii miraa man. Mama msi ananichukulia mamangu, mbona?
Hizo.
Mamangu amekufanyia nini?
Bana na kuchukua mama yake.
Mi nikaacha shosho yako, niko nimekushikia shosho yako na kukako, lakini niko na hao wasee ni wazee. Mamangu huoni ni mzee. Na wanichukulia mamangu. Mamangu na ni mgonjwa. Semeni Kenya mnataka niwapatie, lakini mamangu mtanipatia. Lakini waseme kwenye tutapatana.
Bana.
Mimi nipatie madhangu. Nataka madhangu na bro yangu na bibi yake. Ah, Blaki man. Ah. Mzee Blaki si yuko fiti man.
Hizo dozi. Naelewa. Eh, mzazi wa mama, mzazi wa mama.
Mzee aha. Fuck. Mzee. Ondoa hiyo kamera Blaki. Niangalishe kwingine.
Hizo dozi. Wewe toka hapa, enda huko, unakuja kufanya nini? Endeni huko cottage ndio tunakamu.
Abu tokeni hapa, endeni cottage na kuja. Mzee mamangu ni mgonjwa manzee. Manzee hata zile dawa na kunywaga mwezi afford maumbua hizi. Labda mnanishikia mamangu. Mimi na aso hivi vyote juu ya mamangu. Manzee ndo nimweke poa manzee. Ndo nimuone siku mingi. Alafu saa nyinyi naye mnanichukulia mamangu aje. Semeni kile mnataka niwapatie. Hata hiyo do mko nayo yangu kaeni nayo. Mimi nipatieni mamangu. Hata mnanichukulia hadi kiumbe napenda. Unachukua bibi ya bro yangu ya nini? Anaenda kutuzalia mtoto wetu alafu tena nyinyi mnamchukua aje? Blaki.
Ah.
Oya. Oya. Counter 7 wali nini? Walichukua zile mali?
Emani nilikuwa nimesikia akisema zitachukuliwa sijui sana.
Wamechukua?
Sijajua bado. Hawajatuma nini kwa group.
Wanafaa wazichukue. Hata hii simu ni mpya manzee. Sina hata manini zao. Tafanya aje? Hata siku save manamba zao kwa Google Map. Mzee Blaki niko mbaya.
Hizo jo.
Ah, sasa wakitaka vitu wanipatie mamangu. Kaa sio hivyo, itakuwa tu noma. Hiyo nao sikudanganyi. Kaa. Manze nipatieni mamangu mkitaka fiti. Msemaji nataka hizo mizigo zishiftiwe.
Ah.
Na kama mnagoja nionyeshe maboys wangu hakuna siku mtai waona. Taki na Black wafanye hiyo kazi. Hao ndo mabigi huku. Na hao ndo nimewapea hiyo mamlaka. So nyinyi hakuna venye mnakaa. Hii Hii huku kuna na kina nani wako na huku akina Jonte?
Johnson alikuwa area. Sikolo jana alienda sababu ya live.
Oh. Na zile jeep.
Ziliwekwa number plate zote.
Oh, hapo sawa.
Lakini zilikuja na ile ya blue, zilikuja na ile number plate ya blue.
Mzae poa. Na inao tulia. Teni. Lakini
Waliweka zile number plate za blue, sijui kwa nini.
za blue. Hizo ndo nadai juu ya nini? Juu ya hadi maeria. Penye unaweza onyesha tu area yetu. Wapigie tu area.
Sasa wakuja TZ tuamini.
Wakuja TZ kama wanajitambua. Ama aje?
Akamu.
Nionyeshe huku. Kujeni TZ kama mnajitambua. Lakini mi mamangu lazima mtanipatia, mpende msipende. Taja kenye mnataka. Ndawapatia budako na wewe niletee mamangu. Niletee mamangu na bro yangu, niletee bibi ya bro yangu. Sawa? Mimi niletee bibi ya bro yangu hivyo tu. Lakini manze nasikia niko na uchungu ingine na sijui nikuambie nini. Nataka aje?
Sema dozi.
Si mkuje TZ. Si mko mnajitambua?
Waje huku twawangoja.
Ha?
Waje huku.
Jeni, nawagojea.
Huku tuna
Mi upiga haso, mi upiga haso. Mi upiga haso. Napiga haso juu ya huyo mama. Nataka kumuona siku mingi, alafu tena mnanichukulia madhangu aje. Mimi niliacha shosho yako na shosho yako hata niliona ni venye ako na mdomo mingi. Ama unataka kusema hivyo tit for tat, nichukue shosho yako na nimpige madre. Nimpige madre na nimrushie kwanza hizo maroho.
apigwe makoke.
Na nimpige hadi hizo maroho tuone tu akaekaa njagi.
Apelekwa hadi misa ageuke.
Na nimpeleke hadi Kotko. Uone akigeuka akikuwa shetani mbwa hizi. Sasa nikuambie, nipatie mokoro wangu juu nitakufanyia vitu zingine hujaiona hata kwa dunia hiyo, nayo si eti. Si ati nitakufanyia kitu umewaiona, nitakufanyia kitu hujaiona kumani na hii. Na ukicheza hata ni madebo budako. Mi ana hata haja kwangu. Ana haja kwangu. Unasikia naitagwaje Teka? Mlimpea jina Teka.
Anaitwa Teka.
Budako anaitwa Teka. Yaani wa kuchukua kila kitu. Hatambui. Alipigwa tu shindano moja. Moja tu.
Kwanza alisema anataka kichwa ya Devi mwenyewe.
Ndio budako anasema anataka kichwa yako, ni baba yako. Lazima tumpige ile roho ya kukuchukia umbwa hii. Sikufichi, nakwambia kwenye iko. Nimempiga roho ya kukuchukia. Lakini manze,
Mi kwanza diskapendi yako kafala.
ni budako nataka ndakupatia budako. Hao wengine si wako. Ama aje Blackie?
Kabisa.
Hao wengine si wako, budako ni yeye wako. Na kila alienda wapi?
Hadi budake amtaki. Kila ko area 3.
Kila naye anafurahia kuendesha gari ni kama hajawahi ona gari.
Hajawahi.
Mko fiti hata mlinipea kakase, kazi yake tu ni kudrive, kuenda hivi, kuenda hivi. Afanya kazi mzuri.
Uko anashika gari.
Na kama mnamweka huko kwa mavitu hata hana venye anakaa. Mko mnauliza nani naibu wangu? Naibu wangu anaitwa Blackie.
Mimi mwenyewe.
Naibu.
Wakamu wakuje.
Naibu. Kwa nini hawakuwa wanafanyia kazi hivyo na roho moja?
Wakuje.
Ulikuwa na watu ujinga umbua hii. Kanaona yeye ni Keino na yeye ni sumbua. Takuonyesha venye kunaendaga. Wala enda kufanyia kitu hey.
Buda, nakuonyesha venye kunaendaga.
Mamako, yani ai.
Madhe yangu mani. Alafu tena kuchachisha sana manze, ile kidhaa manze naenda kuzaliwa na mimi naenda kuzaliwa. Unanichukulia sister in law. Wewe kweli unaga akili wewe. Ile kidhaa manze nimepatia bro manze do ya kusettle. Na nakwambia hiyo do mkiiguza mtajua mimi ni nani. Hiyo nao si yetu. Lakini kwanza mnipatie mokoro wangu. Mkinipatia mokoro wangu ndio tutasikizana. Kama mnipatie mokoro wangu, hiyo nao mtatii. Mimi nataka mamangu, mimi nataka mamangu. Sio kigoshodo hiyo, huyo dem kimtaka endeni na yeye. Patia Charles kwa bibi yake, sina kazi yake. Kama ataweza kusomesha hadi hao watoi, tawasomesha. Manze bro, manze nasomesha hadi watoto si wangu juu kile kidem niliona tunaweza kaanishana naye nikilikuwa kimtu kiloyal, unaona.
Lakini dozi pia dozi hapo ulituangusha. Ni aje unaoa mtu ako na watoto wanne? Yaani mechi inaanza 4-0. Wewe ulisikia wapi dozi?
Wacha nikwambie bro, si ati bro, wacha nikwambie, niko na ile do ya kufanya kenye nataka.
Kabisa.
Hawa toi kusomesha si gharama, unaona?
Kweli.
Huyo madamu ni mpoa, alikuwa roho safi mbaya, lakini pia mkoro wangu alikuwa ananikataza. Mkoro wangu hampendi, unaona? Lakini nimejua mbona madhi yangu hakuwa anampenda.
Bana.
Unaona? Ndio hata ni naonyeshwa kwa masimu za mabeste yangu, ati hicho kidemu kwanza ni kikuru. Hata bahati na niko safe, bahati hata ile siku nilikuwa si feel poa, hata nilipimwa nikajipata niko sawa. Sijui ama hata ni ugonjwa wangeniletea.
Hiyo ni kifisi by nature. Yaani kinakatiwa na bangada ikambili.
Mbanga maana kinaingia box. Si ati ni doa kina. Kinakaa venye kinataka. Na kiachia ganji yote. Alafu manze na kiachia mzigo yangu manze kinaenda ati kuuza mzigo. Wale mabozi nimemwachia ka security. Sijui ati ana watu mawapi. Huyo umbo ni venye manze nilikuwa nimepoteza tenje. Poteza tenje kabla nirudishe tenje. Hii story ndo imekujia hapo. Wish ningekuwa na tenje. Manze ati huyo dem ni ali manze alipelekana kwa mokoro mani.
Si niona kwa hizo mavida ni yeye aliwapeleka huko. Lakini hadi bro pia yeye alicheza chini.
Hapana, mimi siwezi laumu bro yangu.
Mbona kaitikia kupelekea kuwapeleka kwa madhe?
Najua bro yangu nasikia ati ni mtu wake alipatwa kwao. Sasa hakuwa na advice. Unajua sasa pia ange protect kale ka sister in law.
Kweli.
Lakini huyo dem mimi naweza mlaumu. Juu nilimwambia Sky toka nje. Akitaka kitu namtumania bro. Na ako na do ya kutumana, na ako na mama shinyo wangu hapa.
Bana hadi ukatuma jeep yenyewe ya delivery huko yake peke yake, CDL inakuanga huko.
Hata sio hivyo, si niko na madriver huko bro.
Bana.
Nasikia manzee, nasikia tu maujinga, nasikia tu ujinga mbaya. Manzee, mimi sitakudanganya. Mimi hizi mashughuli zote napigaga juu ya madhe. Mimi sikuwa itaka kuishi kwa shida. Mamangu kila wiki anatumia ngiri mbao kwa madawa. Na manzee kuna mtungi na mbaiyaga ya hewa. Mimi piga hii shughuli yote juu ya mamangu. Sasa nataka mamangu akose kitu. Manzee nipatieni mamangu mani. Patieni mamangu jo. Sikatai si tulikuwa maskini, lakini mimi siwezi kaa kwa umaskini. Mimi nakuwa allergic to umaskini. Mimi lazima nipate do. Nakuwa na allergy ya kuwa maskini. Mimi sitaenda kuombaomba huko ati nibaie mamangu dawa. Nikiwa na mikono mbili naweza fanya kazi. Haiwezi. Nikiwa na connection zangu zote haiwezi. Haiwezi. Buda, mimi nataka mamangu.
Halo.
Mimi nataka mamangu.
Sema penye tunapatana kawe ni mwanaume.
Akamna manga.
Pana. Blaki, tunaendea madhe kwenye wanataka. Hata waseme tunamuendea Dubai, tunamuendea huko.
Nayo nayo.
Semeni kwenye mamangu wako. Chukueni kila kitu mnataka, lakini mimi nipatieni mamangu. Wewe unaonaje?
Nayo nayo.
Nipatieni mamangu wasee. Patie mamangu kama nataka kupumzika. Buda hakuna kitu nilikuwa nawafanyia. Sasa ndawafanyia tu mavitu zingine mtashangaa. Buda nitakuja hata nichome hata mahao zenyu zote. Hata besti yako yoyote najua nitamuendea hadi kwake. Nitafagia hadi mabesti wako. Hadi hiyo karau mliongezea nitafagia hadi familia yake maumbwa hizi. Chezeni tu na mimi. Kama mnipatii mamangu, nawafagia hata mabesti wako wote. Mabesti wako wote. Kama hata kale kajama huu sijui kanaitagwa aje, kale kasemaka kwa kambi. Kaitagwa nani?
Nani yako?
Kale kanakuwa kwa kambi.
Yako ni kafala, sijui Simeon ama kafala.
Hata
One by one.
ako kaumbwa nitakafagia.
Na kuna imbwa ingine inasema sijui champi amededi.
Wachana hiyo. Mimi nataka huyo Simeon. Hata wewe kama wewe ni mwanaume, taja ile kambi huko. Nakwambia utaletwa nao makarao wako hadi kwenye niko Kinoi.
Akamu fundi wa nguo.
Wallahi nitawafagia wote bro. Kama mleti mamangu na waapia walai maumbwa hizi nyinyi wote, makeino nyinyi wote, nawafagia nyinyi wote.
Chini, wote chini.
Nasi mnasema siuagi, nitawaua nyinyi wote maumbwa.
Nayo nayo.
Walai nawadadisha nyinyi wote.
Mbaya mbaya.
Na wanyulia nyinyi wote maumbwa hizi. Kama ndo msafe na wapiga madre za kuchizi nyinyi wote maumbwa. Nikikushika dre ya kuchizi, nikikushika dre ya kuchizi. Walai mtajua mimi ni nani. Nikikushika dre ya kuchizi, nikikushika dre ya kuchizi. Sijui nyinyi makarao, nyinyi siwezi mpiga hizi dre za kawaida. Nyinyi sijui mnakuwa mmefanyiwa nini. Hata nikiwapiga hizo, kuna venye mnakuja mnakuwa nomo tena. Ndio msikue nomo na wapige za kuchizi maumbwa hizi nyinyi makarao. Kwanza hata kakarao kaliongezewa naendea familia yake maumbwa nyinyi.
Nakasikia sijui ni special unit sijui.
Special need unit kumamako. Sikutambui. Na kwenye ndashikia familia yako utaitana. Sinasikia uko na watoto wawili. Kuonekana tu hivi nishapewa information yote. Si uko na watoto wawili na uko na bibi. Na washika na wapiga dre za kuchizi. Hata hao watoto wako na wapiga dre ya kuchizi. Sitambui mtoto saa hii. Hata ukuwe mtoto sitambui. Keino.
Hiyo tumeanza sasa.
Hivyo hivyo. Dhayo. Nikikushika dre ya kuchizi, nikikushika dre ya kuchizi, sitambui. Hata ukiwa mtoto ukuwe nani, ukuwe nani, sitambui. Na mdini wa maumbo hizi. Zima hiyo kitu. Acha ni kama naweza chizi bro. Nikikushika dre ya kuchizi, nikikushika dre ya kuchizi, sitambui. Ukuwe mtoto, ukuwe mwanaume, ukuwe sijui nini, sitambui. Nikikushika dre ya kuchizi, nikikushika dre ya kuchizi. Ukuwe mtoto wake, ukuwe bibi yake, ukuwe nini, sitambui. Hivyo ndo nawaambia sitambui. Tambui. Hizo ni masaa zangu natupa hapa nikiwaongeleshea, sijui nawaongeleshea nini. Unasikia?
Sasa tu amenishukishia mbaya.
Halo.
Unapa
Kila. Niambie. Oh, ushafika? Oh, tuko na dozizi, wacha tukamu. Kwa wapi?
Kila amefika.
Hapo point. Sasa tunakamu hivyo.
Ako wapi?
Anasema amefika pale point.
Mi manzee. Manzee mi usia wase. Manzee nitawazigiza. Guy. Hata hakuna kitu nimewafanyia. Sahi. Sahi. Sasa niwashike mtatii. Nikikushika tu unashangaa. Nikikushika tu unashangaa. Ukuwe bibi, ukuwe nani, ukuwe shosho, stambui. Stambui. Venye tu nimekupea tu idea, ficha watu wako wote. Na hata ukiwaficha nitawajua wote kwenye wako. Hiyo nao si eti, nitajua kila mtu kwenye umeweka. Mimi maspy ni wengi kwangu. Nikikushika dre, nikikushika dre. Hata ako kajamaa kako nikikashika na kapiga dre. Kwanza ako kajamaa kakambi nikikashika dre. Nishike mtoto wako dre. Nishike mamako dre, nishike budako dre.
Kwanza
Sasa nishapiga mboka ya miezi kaa 5. Sasa nikikosa kufanya kazi kaa miezi 5 sasa niko sawa. Ndio nakwambia sasa nikiwashika niko na miezi kaa 4 ya kuwatafuta kila mtu mwenye nataka. Ni either unipatie mamangu ama nikuonyeshe venye kunaendaga. Hiyo nayo si siri. Hivyo tu. Juu nakwambia nikiwashika, mtafurahia. Hiyo nao mtafurahia. Hiyo nao si eti. Furahia, lazima mfurahie. Nikikushika dre, nikikushika dre. Tambui.
akoka special unit ushajua mahali kanaishi.
Ha?
Ako special unit sijui kanaitwa Roba, ushajua. Unajua ako dotisho ako.
Hakuna tisho kako kaumbwa, sinajua familia yake yote.
Shida ni ka special unit.
Najua familia yake yote. Nikikashika kwanza nataka kwanza hata kuendea au kafanya nitaendea hata kila mtu wa nyumba hii. Nikikushika na kuuma, nikikushika na kuuma, nikikushika na kuuma umbwa. Nani ameachilia dogina? Nilikuwa nimesema zikaachiliwe saa hii. Kai. Nani ameachilia madogina? Nilikuwa nimesema zikaachiliwe.
Kama ni Jose ndo alikuwa nazo. Ndo alikuwa anazipatia lunch.
Lakini wacha ziachiliwe juu ya kunini. Wallahi hata kwa sababu jamaa kana kuwa kana mdomo, nikikushika dre. Hata acha nikuambie, hata ukue wapi ukue wapi, hakuna pale hatunaga connection. Sawa?
Kabisa.
Ndapatia mtu hata ngiri 10 na akufanyie kitu utaoiye imagine. Sasa hii ngiri 10 ni pesa mingi sana, ama nimpe hata ngiri mbao. Hata ukue wapi, hata ukue wapi. Tokojewa tu ukienda kwa soko na ufanyiwe tu kimaneno na niridhike. Chorea kunitafuta, nichoreeni. Nichoreeni kunitafuta. Ukianza story yangu juu unaanza nani? Ukianza kunitaja juu unataja nani? Hiyo nayo si eti. Buda.
Hata ukipiga hizo mataipu wewe juu unaongeleshea nani? Juu niko na hadi watu wangu hata wakuocha hata hizo mamuvi na wenye wanaongea ujinga. Sawa. Kila kitu hata inawekwa, sijui hata inawekwa ya nini. Kwanza hii story hata manze mamangu mani. Nitaonyesha maumbwa hizi. Mamangu atafanya niwafanyie tu kikitu, mtakuwa mnaniona kila mtu anakimbia. Wale maboys wanakuwa hapa wako.
Labda wako area dirao. Ama wako juu.
Tena watakuja kuniambia kwenye walikuwa. Nikikushika dre, nikikushika dre, nikikushika dre, stambui. Na kama hamjui, mimi siwezi dedi. Nijue kuishi hivi vyote na nijue nashindwa na nishindwe kujitengeneza. Mimi siwezi dedi. Niaje? Kujeni tuende, kujeni mambo hizi. Lazima nijimodify.
Hiyo risasi watakuja kukupiga iwarudie.
Nakwambia lazima nijitengeneze.
Iwarudie kwa kifua tena.
Nakwambia hata bunduki hata uipige, hata uikoa kuipige, haiwezi nifanyia kitu mimi. So hizo magari mnashinda mkinileta nazo, hakuna kitu zinaweza nifanyia. Mimi ni baba yao. Sawa? Utaenda kunipiga ikupige wewe mwenyewe. Mimi ni baba yao. Jaribu kunipiga ridhe ikupige wewe mwenyewe. Mimi hakuna kitu inaweza nifanyia. Hakuna. Hakuna kitu inaweza nifanyia. Oza, hakuna kitu zinaweza nifanyia mimi. Oya mzee, umepeleka zile vitu? Oya, ushapeleka zile vitu? Eh? Hapana, unajua nilikuwa natumia haka umbo kanaita waka kanaona nilikuwa nakatumia message. Kuja nionyesha machuo, kujani maumbo hizi. Kwenye tu mwezi onyeshwa ni kwenye tunalala, huko mwezi onyeshwa na mwezi onyeshwa nyumba zetu. Lakini area mtaonyeshwa. Siba, kujeni. Yeah. I'm the father. Lakini mokoro wangu lazima mnipatie. Mpende msipende lazima mnipatie. Yeah. Lazima mnipatie mokoro. Hiyo nayo si siri. Na nimekawia bila kuja huku. We, bado huku ni kwangu.
Bana, lakini dozimi ukutambua mi sikuwahi toka nje ya Kenya kutoka nizaliwe.
Alai.
Walai, sasa tini mimi niko TZ.
Unajua naweza nunua hata area zingine na hata nisiwahi kanyaga, hata nashindago ni aje. Eh? Sasa huku nikiweza kuja. Huku ndo nataka kuja.
Si wafiji huku ndo najenge mamangu. Huku ndo najengea madhi. Tuone kama mtawai mtoa huku. Ama karao wa Kenya tawi kuja kumshikia huku. Unajua nayo si siri, madhi yangu lazima mtanipatia. Nitamjenge huku tuone kama mtawai mshika. Yeah. Hii yote ni yangu buda. Blaki.
Eh,
Hii yote ni yangu hadi huko.
we ni dozi.
Ile Masai ni mimi nimemjengea huko. Mnasemaga mnasaidiaga nini? Kama mwezi nunua vitu kaa hizi mpatie hadi watu. Ni maskini maumbo. Njaa ndo inawasumbua. Njaa ndo inawasumbua, ndo maana hata mnashinda tu mkisumbua familia za watu. Maumbo hizi. Oya. Oza. Oya, rada kila.
Loudspeaker, loudspeaker.
Mko wapi, mko wapi? No, nilikuwa nataka kuonyesha maumbo area za mi. Haya, acha nikuje hivyo. Mshamaliza shughuli? Mshamaliza shughuli zote, mshazifunga hizo vitu. Mkubana na nini tena? Ya? Ya? Watakaje? Hawajafunga hata mzigo. Tufanye aje? Ako nini mwafanyikia? Mzee rada yako? Ndo tunakuja hivyo. Kata hiyo kitu.